Watazamaji wetu, hapa tupo maeneo Mbagala rangi tatu hii leo baada ya wekundu wa Msimbazi kupoteza game. Ilikuwa dabi ya Kariakoo kati ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Young Africa. Young Africans kaweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Hii leo nipo katika vijiji vya magazeti hapa Mbagala Dar es Salaam. Tunaenda kuzungumzia mashabiki baada ya mchezo walionaje na mchezo ulikuwa ni mchezo aina gani. Nipo naye, tuende tukajiunge moja kwa moja hapa Dar es Salaam mashabiki wekundu wa Msimbazi alikadhalika na mashabiki wa Young Africans. Twende tukawasikie tambo za mashabiki baada ya mchezo huo kupoteza. Twende tukasikie. Bana, bado tupo hapa. Tupo na hebu dada njoo. Wewe inaonekana bana huwezi kufanya kitu bila kukosa mwanamke bana. Ni mmoja kati ya shabiki wa wekundu wa Msimbazi. Naona umeumia sana kufungwa mara 4 mfululizo tena mara nyingine.
Sio mbaya kwa sababu ni mpira ni mzuri, tumecheza vizuri, washabiki nani wachezaji wetu ni wazuri, tuko vizuri. Hamna, yani hiyo ni moja cha changamoto, lakini kwa upande wetu kwa Simba yani tuko vizuri sana.
Wanasema mtoto kautaka tena, mlikuwa mmeutaka?
Tumeutaka wapi? Hayo maneno tu ya wakusaji, umeelewa? Kwa sababu yani Simba tunavyo wachezaji kwanza, yani tuko vizuri sana. Kwa sababu hata Yanga wenyewe wameona. Hawezi kusema bila kitu chochote kile. Lazima watasema tu, lakini upande wetu ni sisi ni Simba tuko vizuri tu. Hiyo ni moja wetu kama changamoto tu.
Ile umefungwa mara 4, umeruhusu bao takriban 6.
Sio mbaya, lakini ni uchezaji tu. Tunakubali bwana wana Simba, mimi nasema msikate tamaa. Simba ni tuko vizuri tu. Ni moja ya changamoto tu. Lakini naambia Yanga kama huko timu yao niko imeshafika viko iko vizuri po nani, mimi naona tu ni sawa tu kutokana na nini, ni changamoto ya nani ya uchezaji.
Ila kwenye mbio za ubingwa, tunarudi kwenye mbio za ubingwa bado mapema, lakini nazungumzia kwenye mbio za ubingwa. Simba umekaa katika hali gani baada ya kufungwa na Young Africans?
Ndio narudi tena pale pale. Yaani Simba tuko vile vile vizuri tu.
Haijaathiri chochote?
Hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote, hajaathiri kitu chochote.
Unaambia ni mashabiki wekundu wa Msimbazi?
Mimi nawaambia tu wasikate tamaa, ule ni mchezo tu, kama tunavyocheza ni kila siku ndio hivyo hivyo tu. Moja changamoto lakini tuko vizuri.
Shukrani. Asante.
Poa.
Jina lako ni nani?
Naitwa Neema.
Poa, asante. Shwari.
Shwari.
Mkono kwa moto sana.
Na furaha.
Uogopi kupoteza?
Niogope nini na kati mimi wajua wenyewe waogope.
Mara 4 bana.
Watajua wenyewe. Yaani hata shule zinafungwa lakini sio kila siku. Shule zinafungwa lakini sio kila siku. Kuna vipindi vyake vya kufungwa.
Tumeona magoli yanamlaumu goalkeeper. Ile ilikuwa sahihi?
Swala la golikipa ni wajibu wake wa kufanya. Lakini ingawa unakuja kumlaumu golikipa, ilikuwa si sahihi kwa sababu ule mpira ulikuwa kwenye movement na lazima washambuliaji na mabeki walitakiwa wafanye kazi yao inavyostahili. Kipa alikuwa kashafanya kosa lake, lakini na mabeki walibidi makosa yao.
Tumeona Simba ni mechi ya pili wanaruhusu dakika za mwisho. Mechi ya kwanza ruhusu dakika za mwisho na mechi ya pili ya dabi karuhusu tena dakika ya mwisho. Unaona kama Simba analemewa hivi kwa dakika za mwisho? Unaona shida iko wapi?
Uwezo wao ni mdogo wa kuhimili dakika. Uwezo wao ni mdogo wa kuhimili dakika kwa sababu Yanga anapocheza mpira wanakuwa kama wenyewe wanaambizana kwamba tuwasome wapinzani, tuwakabe, tuangalie kwa jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo Yanga kucheza nao dakika 45 za kwanza ukimalizana nao, wakija kucheza dakika 10 tena 15, ikifika dakika 60 ukiwashinda kuwapata mashambulizi zaidi ya hapo, kipindi kinachobaki wao wanacheza mpira wao.